Shout out once again to all my fans and thank you very much for joining in to the only informative channel, OJ Channel 5.
Hold the classics.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and miss.
That was awesome Catch Me If I Fall, AK Netflix, and before that it was Classic Mariachi by Jimena Contreras, bringing you up to the top hour of our main discussion tonight. Who are the Swahili Creoles? Who are the Swahili Creoles? And with us in the studio today we have an expert of Swahili language, and she's going to explain to us more about that.
You sip wine, I drink straight.
Welcome aboard.
Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Don't look any further. Your search for the ultimate mix show begins and ends here.
Karibu sana tena kwenye kipindi chetu cha leo, na leo tungependa kukuuliza swali hili. Tafadhali tueleze, tufafanulie ili tuweze kuelewa. Karibu sana.
Inaonekana sana kwenye sehemu za pwani, yani tuseme pwani, so along hapa kwenye bahari ya Hindi, Dar es Salaam, Mombasa, ukiingia huko Zanzibar ndio usiseme kabisa, ama huko Pemba. Kiswahili ni lugha jamii ya vizalia, yaani Waarabu na Waajemi. Maana hawa ndio watu walianza kuishi huko pwani ya Afrika Mashariki. Walioana na wanawake wa Kiafrika. Watoto wao walijifunza maneno ya Kiarabu na ya Kiajemi. Hiyo ninafafanua ile point ya nadharia ya pili ya kwamba Kiswahili ni lugha vizalia. Naomba kumbuka hilo. Sasa kwa sababu watoto hawa walijifunza maneno ya Kiarabu na Kiajemi kutoka kwa baba zao. Aidha, watoto hawa wakajifunza maneno ya Kibantu kutoka kwa mama zao. Katika jitihada zao, watoto hao walijirekebisha kutokana na tamaduni za wazazi wao ambao ni tofauti, utamaduni wa Kiarabu na utamaduni wa Kibantu. Naomba uweke nukta hapo. Vizalia hawa wakaanza kutumia lugha mpya ya mseto kwa Kiarabu, Kiajemi na lahaja mbalimbali za Kibantu. Kwa kiasi kikubwa lugha mpya ya mseto ilikuwa ni upotoshaji katika jamii hawa, kwa sababu ni jamii ya Kiarabu na jamii ya Kiajemi wamechanganyika. Waarabu wao au Waajemi walikuwa muumini wa dini wa Kiislamu. Humo humo vizalia hawa wakayaingiza maneno ya Kiarabu, Kishirensi na Kihindi katika hiyo lugha mpya, pamoja na kuingiza maneno ya kigeni lugha mpya yao hiyo Kiswahili. Ilikithiri vionja vingi vya lugha mbalimbali za Kibantu. Ndipo baadaye lugha mpya yao hiyo ikajulikana au ikaitwa Kiswahili kwa maoni ya wataalamu hawa, sio maoni yangu, ni maoni ya kitaalamu. Lugha mpya hiyo ni ya Kibantu. Sarufi ya lugha mpya hii ni mseto wa Kibantu chenye utata na kisicho na mpangilio maalumu. Kumbuka hilo, hilo ni kitaalamu. Usije ukaenda ukaniambia kwamba umesema haina mpangilio. Ndivyo ilivyotafitiwa, yani waliochunguza wakasema hivi. Sawa. Kiswahili kilitokana na visiwa vya huko pwani, na wengine wanadai hata ilitoka huko Lamu, wengine wanadai kwamba vilitokea huko visiwa vya nani Pemba. Kwa hiyo kuna nadharia nyingi. Sasa narudi kwenye swali yako kwamba hawa watu unaoona huwaelewi kwamba ni Mwarabu, ni Mzungu ama ni Mwafrika. Hawa watu wanaitwa Waarabu koko, yaani maana yake Mwarabu kachanganya na Mwafrika ama aliyezaliwa na Mwarabu na Mwafrika alafu na yeye akazaa na Mwafrika. Ndio maana hivyo vinaitwa vizalia, hivyo ni mchanganyiko. Yaani naomba hilo ulielewe. Kwa hiyo ndio mkanganyiko wa Kiarabu, Mwafrika, ama ndio hiyo jamii zamani tulikuwa inaitwa Waajemi ama Kiajemi. Kwa hiyo hawa ndo wametokana na hawa Uajemi, na labda hata maana wanadai kwamba hata Arabia, yani watu wa kutoka nani Waarabu walikuwepo katika pwani ya Afrika ya Mashariki, na hawa hawa ndo wakazaliana, maana yake wakaanza kuwaoa wenyeji wageni. Kwa mfano wanasema kwamba katika Kiswahili kilitokana na visiwa vya Lamu. Najua Lamu unajua ni wapi, ambapo wao walikuwa naita Kilamu. Wageni kutoka Ghuba ya Usherensi, Wajemi na Arabia ya Kusini walikuja katika nani pwani ya Afrika ya Mashariki na lugha tofauti, lakini kutokana na kuoana kwao na wenyeji, wageni hawa wakaichukua lugha ya hapo walipofikia, wakaikikuza kwa maneno kadhaa na sentensi kadhaa kutokana na lugha zao za asili, yaani Kiarabu, Kiajemi na Kihindi, hususan katika masuala ya biashara na ubaharia, vyombo vya kazi zao na nguo. Aidha, utumwa na tabia ya kuoa wake wa wengi ilizidi sana katika vikundi hawa, na ndio maana wakazaliana wakatokea kuitwa kwamba Kiswahili ni sehemu ya lugha ya vizalia.
Thank you so much for tuning in. Please subscribe, like, and comment below. I will leave you with the next track. I will leave you with a very awesome track. Classic Mariachi by Jimena Contreras. Have fun. Adios.